Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tutakwenda kuangalia maneno ya Mungu, tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu, na kichwa cha somo kinasema mwamini, nina nafasi ya kuruhusu au kuzuia utendaji wa Mungu. Mimi kama mwamini nina nafasi ya kuruhusu au kuzuia utendaji wa Mungu. Ndivyo vitu ambavyo tunakwenda kuangalia jioni ya leo, ili kwamba basi itusaidie tukae upande na mahali ambako Mungu anatutarajia kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa kuanzia, nina mistari hii mitatu tuisome. Fungua kitabu chako cha Yeremia. Yeremia sura ya 32 mstari wa 27. Yeremia sura ya 32 mstari wa 27. Na tukimaliza hapo tutakwenda Injili ya Marko sura ya 9 mstari wa 23. Marko sura ya 9 mstari wa 23, kisha Marko sura ya 11 mstari wa 24. Marko sura ya 11 mstari wa 24. Kwa hiyo ninaanza na Yeremia. Yeremia sura ile ya 32 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Naomba mwingine asome ile Marko 9:23. Marko 9:23.
Marko sura ya 9 mstari wa 23. Yesu akamwambia, weza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Na Injili ya Marko 11 mstari wa 24.
Marko sura ya 11 mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimesoma kwenye Agano la Kale na nimesoma kwenye Agano Jipya. Hapa kwenye Agano la Kale tunamwona Mungu anatangaza uwezo wake, anatangaza nguvu na mamlaka aliyo nayo isiyoweza kuzuiliwa na chochote. Anamwambia Yeremia hapa, kuna neno, je, kuna neno gumu? Ameweka kabisa na neno gumu lolote. Hakutaka aache tu neno. Akasema, je, kuna neno gumu lolote ambalo mimi Mungu siliwezi? Hapo ni Mungu alikuwa anasema. Sasa tunakuja hapa kwenye Agano Jipya, tunamuona Yesu naye anaongea. Yesu anaongea na wanafunzi wake. Yesu anasema na sisi kanisa. Kwenye ile Marko 9:23 anasema yote yawezekana kwake aaminie. Amesema yote yawezekana kwake aaminie. Lakini ile 11:24 amesema yoyote mtakayoyaomba mkisali, yoyote, akaongeza aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo hapa tunamuona Yesu anapoongea na kanisa, anapoongea na Agano Jipya na watu wa Agano Jipya, anapoongea na mwamini ambaye amempa mamlaka, ambaye ameachilia kwake Roho Mtakatifu, anamwambia yoyote, lolote, ila ameongeza ka kipengele ka kuamini. Sawa? Pale kwenye Agano la Kale Mungu alijisema yeye kwamba anaweza kufanya lolote, yani hakuna gumu mbele zake. Ana uwezo wa kufanya.
Sasa hapa Yesu anapoongea na sisi anatuambia lolote tukiomba, lolote linawezekana, lakini ni kwa yule anayeamini, tukiamini. Kwa hiyo kumbe basi tunaona kabisa kwamba kumbe muamini, nikitembea katika kumwamini Mungu na kuliamini neno lake, hakuna jambo litakalo kuwa gumu mbele zangu. Hakuna jambo lolote ambalo halitawezekana. Yote kwangu yanawezekana. Sawa eh? Ndio tafsiri yake. Yote kwangu yanawezekana. Unaona jinsi ambavyo ni upendo wa namna ya ajabu sana, na jinsi ambavyo Mungu ameachilia mamlaka kuu ndani mwetu. Lakini sasa naomba niulize kiuhalisia kabisa, kimaisha ya kawaida kabisa, hapa katikati yetu wangapi tumeshapitia changamoto, tumepitia majaribu, tumepitia magumu? Wangapi tumeshapitia? Wote mmeshapitia. Aha, sasa naomba niulize kiuhalisia kabisa, katika maisha yetu ya kila siku kabisa, ni mambo yote tumekuwa tunayaomba tunayapokea? Mambo yote tumekuwa tunayaomba halafu tunapokea yale majibu ambayo tumekuwa tunaomba kwa Mungu? Naomba tusaidiane. Sisi waamini, kuna ambaye hajaokoka hapa katikati yetu? Nani hajaokoka? Wote tumeokoka eh? Si ndio eh? Aha. Kwa hiyo kama sisi tumeokoka, sisi wafuasi wa Yesu, sisi waamini, ehe. Naomba niulize, ni kweli mambo yote ambayo tumekuwa tunayaomba tumekuwa tunayapokea? Kuna wengine wanafanya hivi, wengine wananiangalia tu, wanatia tu huruma. Sasa kwa nini? Ina maana Mungu neno lake sio kweli? Neno lake ni kweli eh? Ehe. Tangu kule kwenye Agano la Kale ni kweli, mpaka kwenye Agano Jipya ni kweli. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Ina maana tumekuwa tunaomba mambo ambayo yako nje ya uwezo wa Mungu. Aha, hakuna ambalo liko nje ya uwezo wa Mungu. Halipo. Maana ameshasema hakuna neno lolote gumu. Amesema yeye ameshakataa, hamna. Ehe. Na wakati mwingine hata tunaporudi ile ya kusema tuombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu, tuombe kwa jina la Yesu, tuombe kulingana na ahadi za Mungu, tusimamie neno. Wakati mwingine tumekuwa tunayafanya kabisa kabisa. Unajua kabisa ni mapenzi ya Mungu Bwana anifanyie hiki, ni mapenzi ya Mungu Bwana aniponye, ni mapenzi ya Mungu Bwana afanye hiki, na tumekuwa tunasimama, lakini wakati mwingine hamna, majibu hayatokei. Na naweza nikasema asilimia nyingi ya maombi, asilimia nyingi ya maombi yetu waamini, majibu yamekuwa hayapatikani. Halafu tunakuwa na amani tu, tunaona ndio kawaida, ndio maisha, naona Mungu tu hajataka. Unaona, naona tu Mungu hajataka. Lakini sasa kwa nini hajataka eh? Uwaga tunaenda maili nyingi ya kutaka kujua hivi, lakini kwa nini Mungu hajataka eh? Wala tunaachiaga tu, tunaachiaga. Kiukweli ili sio jema. Sisi kama kanisa tunayofanya sio njema. Unajua madhara yake ni nini? Kadri tunavyokuwa na maombi mengi yasiyojibiwa, yanaleta maswali kwa wasioamini. Unaona? Yanaleta maswali juu ya Mungu wetu. Wanaanza kuwa na wasiwasi na huyu Mungu tunayemwamini. Je, ni kweli ndivyo alivyo kama tunavyomsema? Utendaji wake ndivyo ulivyo kama tunavyoukiri? Unaona eh? Inaleta maswali kwa wasioamini. Lakini wakati mwingine pia sisi wenyewe Imetufanya tukose ujasiri hata wakati mwingine wa kujitokeza mahali palipo na changamoto na kumsema Yesu. Imetufanya tumekosa ujasiri. Kwa mfano, unakuwa uko mahali fulani, imetokea changamoto, unaona kabisa huyu ni mgonjwa anahitaji awekewe mkono apone. Unajikausha kabisa kabisa kabisa. Kwamba sasa hapa nikienda kumwombea alafu asipopona, alafu itakuwaje? Unaona? Utasema unamuona sasa yule mlokole, alijifanya anaweza kuombea, imeshindikana. Unaona? Lakini ni neno la Mungu limesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na wao watapata afya, na anayeponya ni Yesu. Ila sisi tunachotakiwa ni kufanya nini? Ni kutamka kwa imani. Unaona? Na wakati mwingine hata tumepita kwenye changamoto fulani tukashindwa kukiri ushindi. Unaona, mtu amekuja kukutembelea, wakati mwingine amekukuta unaipitia changamoto fulani. Kwa hiyo unabaki pale, sasa nikisema hivi halafu akiona mambo yanazidi kudidimia, yanaenda ndivyo sivyo, itakuwaje? Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine umebaki tu kama bubu fulani hivi. Yaani wakati mwingine tumekuwa kama wajinga wajinga fulani hivi yani. Tumejiweka kwenye kabox fulani ka ujinga ujinga fulani hivi, kwa sababu kitu tunachokijua tunashindwa kukifanya, tunashindwa kukitendea kazi kwa kuhofia matokeo yatakuwa sio yenyewe. Unaona? Sasa mwisho wa siku tunajikuta kwamba ndio tuna Mungu, tuna Mungu aliye hai, tuna Bwana Yesu, tuna Roho Mtakatifu, lakini mambo mengi yamekuwa ni magumu, tumaini halipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiukweli mimi mwenyewe kuna mambo mengine nilikuwa nikiyapitia, nikakaa nikaanza kutafakari na kujiuliza na kujiuliza, kwani kwa nini huu mlima ubaki hapo hivi? Imekuwaje? Hii inakuwaje? Hii inakuwaje? Baada ya kujiuliza maswali mengi na kumtafakari Mungu na kumtafuta Mungu na nini, nikaona changamoto iko kwetu tu wenyewe. Mungu hajawahi kushindwa, hata kaa ashindwe. Kwa hiyo na jioni ya leo basi tutaenda tujifunze, tujikumbushe ili kwamba tuone namna gani tuenende, lakini mwisho wa siku Mungu anatamani kutuona tukiwa na maisha yenye ushindi. Anatamani kutuona tukiwa na maisha yenye ushindi. Anatamani kuona dunia inamuona Mungu katika maisha yetu. Dunia inamsikia Mungu kupitia vinywa vyetu, kwamba tunakiri Mungu anaweza kufanya hiki, Mungu anaweza kufanya hiki. Wewe sema. Asipofanya si ni yeye hajafanya. Lakini alimradi wewe sema kwa imani, kwani wewe tatizo liko wapi? Wewe sema. Lakini sisi ndio tumewekwa mawakili hapa, ndio tunaomwakilisha hapa. Kwa hiyo tufike mahali tujielewe, tujitambue. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa nilisoma ile Yeremia 32 mstari wa 27, nikaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anajitambulisha, anajieleza. Sasa kabla sijaingia kwenye tatizo la kwetu, hebu naomba tuangalie ni mazingira yepi yalimpelekea Mungu mpaka akatoa usemi huu kwa Yeremia. Ni mazingira yepi yalipelekea mpaka Mungu akatoa usemi huu kwa Yeremia? Tukishamwangalia Yeremia hapa kwa ufupi, tutarudi sasa kwenye maisha yetu ya kila siku. Naomba tuende ile Yeremia 32 tusome mstari wa kwanza mpaka wa 27. Yeremia, neno la Mungu linasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika mwaka wa 10 wa Sedekia mfalme wa Yuda. Nao ulikuwa mwaka wa 18 wa Nebukadreza. Basi wakati huo jeshi la mfalme wa Babeli liuzunguka Yerusalemu, na Yeremia nabii alikuwa amefungwa ndani ya uwanda wa walinzi uliokuwa katika nyumba ya mfalme wa Yuda. Kwa maana Sedekia mfalme wa Yuda alikuwa amemfunga akisema, kwa nini unatabiri na kusema Bwana asema hivi, angalia, nitautia mji huu katika mikono ya mfalme wa Babeli, Naye atautwaa. Tena Sedekia mfalme wa Yuda hatapona kutoka katika mikono ya Wakaldayo, lakini hakika yake atatiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli. Atanena naye mdomo kwa mdomo, na macho yake yatatazama macho yake, naye atamchukua Sedekia mpaka Babeli, naye atakuwako huko hata nitakapomjilia, asema Bwana. Mjapopigana na Wakaldayo hamtafanikiwa. Yeremia akasema, neno la Bwana limenijia kusema, tazama, Hanameli mwana wa Shalumu mjomba wako atakujia akisema, jinunulie shamba langu lililoko Anathothi, maana haki ya ukombozi ni yako, ulinunue. Basi Hanameli mwana wa mjomba wangu akanijia ndani ya uwanda wa walinzi, sawasawa na lile neno la Bwana, akaniambia, tafadhali ulinunue shamba langu lililoko Anathothi katika nchi ya Benjamin, maana haki ya urithi ni yako na haki ya ukombozi ni yako, ujinunulie. Ndipo nikajua kama neno hili ni la Bwana. Basi nikalinunua shamba lile lililoko Anathothi kwa Hanameli mwana wa mjomba wangu, nikampimia fedha yake shekeli 17 za fedha. Nami nikaitia sahihi ile hati na kuipiga muhuri. Nikawaita mashahidi, nikampimia ile fedha katika mizani. Nikaitwaa ile hati ya kununua, ile iliyopigwa muhuri kama ilivyo sheria na ada, na ile nayo iliyokuwa wazi, na ile ya kununua nikampa Baruku mwana wa Neria mwana wa Maaseya mbele ya uso wa Hanameli mwana wa mjomba wangu, na mbele ya mashahidi wale walioitia sahihi hati ya kununua, mbele ya Wayahudi wote walioketi katika uwanda wa walinzi. Nami nikamwagiza Baruku mbele yao nikisema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, twaa hati hizi, hati hii ya kununua, hati hii iliyopigwa muhuri na hii iliyo wazi pia, ukazitie katika chombo cha udongo, zipate kukaa siku nyingi. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nyumba na mashamba na mizabibu yatanunuliwa tena katika nchi hii. Hata nikiisha kumpa Baruku mwana wa Neria hati ile ya kununua, nalimwomba Mungu nikisema, Ah, Mungu, tazama, wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Wewe uwarehemuye watu elfu nyingi, uwalipaye baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao baada yao. Mungu aliye mkuu, aliye hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, mkuu wa mashauri, mweza katika kutenda, ambaye macho yake yamefumbuka juu ya njia zote za wanadamu, kumpa kila mtu kwa kadiri ya njia zake na kwa kadiri ya matunda ya matendo yake. Wewe uliyeweka ishara na ajabu katika nchi ya Misri hata siku hii ya leo, katika Israeli na kati ya watu wengine, na kujifanyia jina kama ilivyo leo. Ukawatoa watu wako Israeli katika nchi ya Misri kwa ishara na kwa ajabu na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mkuu, ukawapa nchi hii uliowapia baba zao kwamba utawapa, nchi iliyojaa maziwa na asali. Nao wakaingia wakaimiliki, lakini hawakuitii sauti yako wala hawakuenda katika sheria yako, hawakutenda neno lolote katika haya uliowaagiza wayatende. Basi kwa sababu hii umeleta juu yao mabaya haya yote. Angalia maboma haya, wameujia mji huu ili kuutwaa, na mji huu umetiwa katika mikono ya Wakaldayo wanaopigana nao, kwa sababu ya upanga na njaa na tauni. Na hayo uliyosema yamekuwa, na tazama wewe unayaona. Nawe e Bwana Mungu umeniambia, jinunulie shamba lile kwa fedha, ukawaite mashahidi, iwapo mji huu umetiwa katika mikono ya Wakaldayo, je, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona Nabii Yeremia, changamoto alizokuwa nazo. Moja, alikuwa yuko kifungoni, alikuwa amefungwa kwenye uwanda wa walinzi, alifungwa na mfalme Sedekia. Kisa ni kwa sababu ametabiri na kusema ya kwamba Wakaldayo watainuka juu ya Yerusalemu, watautwaa na watawachukua wote mateka pamoja na mfalme mwenyewe, ya kwamba hata kama mkipigana hamtashinda. Yaani kushindwa ni lazima na kuchukuliwa mateka ni lazima. Kwa hiyo yale maneno Mfalme hayakumpendeza. Yeye alikuwa anatamani atabiriwe ushindi. Alipotabiriwa kushindwa, akaona huyu mtu hafai, akafunga, akamfungia huko, weka lock up. Sasa wakati Yeremia yuko lock up, ameshaambiwa Yerusalemu unakuja kutekwa, wanachukuliwa, wanakwenda mateka. Neno la Bwana likamjia kusema, jinunulie shamba, jinunulie kiwanja. Hebu naomba nikuulize, ungelikuwa wewe, ungeweza kununua? Umethibitisha, una uhakika, kwa sababu huyu ni mtumishi wa Mungu, ni nabii, alikuwa anaielewa sauti ya Mungu. Mungu akisema alikuwa anaelewa. Hapa ni Mungu amesema. Na ndio maana alikuwa anakuwa na ujasiri wa kumwambia mfalme. Sasa umefungwa huko ndani kule, huko kifungoni, na umefungwa kwa sababu ulitabiri ya kwamba Wakaldayo wanakuja kuwavamia, mtapigwa, alafu mnakwenda kuchukuliwa mateka, na yani na mji utaharibiwa. Sasa leo naambiwa jinunulie kiwanja, jinunulie shamba. Naomba jiweke kwenye miguu ya Yeremia. Ungeweza kuitikia kununua shamba? Naomba tusaidiane. Kama ndiyo sema kwa nini. Kama hapana sema kwa nini. Tusaidiane. Gideoni, niambie wewe ndiyo Yeremia. Ndio uko lock up pale mjini pale. Umetabiri mambo kwa ajili ya Mbeya. Alafu naambiwa kanunue kiwanja. Ehe, niambie. Nunua hapa hapo Mbeya ulipopata bilia. Na unajua Mungu akisema huwa inakuwa kweli. Kwamba ni kweli mji unakwenda kuharibiwa, uharibifu unakwenda kutokea. Na tunakwenda mateka na hujui kama utarudi salama. Ukichukuliwa mateka bwana ni mateka. Hujui unakwenda kufanywaje, unakwenda kwenye mikono ya watu gani. Uhakika wa kurudi haupo. Na ujue ni kwa sababu ya dhambi pia. Walikuwa wanachukuliwa kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo mkono wa Mungu unahusika. Yaani Mungu amekuwa upande wa adui. Unaona eh? Ehe. Hayuko tena upande wenu, ndio maana mnapigwa. Ehe, wewe ungeweza kununua? Unafikiri kwa nini? Ungeingia mashaka kwamba hii hela yangu nitaipoteza tu. Sasa si bora tu niifanyie kitu kingine. Kwanza hata huko ndani kwenye aliko kufunga mfalme, hujui hata kama utatoka salama, utaenda na mateka wenzako au ni vipi. Unaona? Mwingine ambaye yeye anafikiri angenunua, mwenye upande wa kununua. Dr. Lawi yuko upande wa kununua. Aha. Nani yuko upande wa kununua? Amna. Amna. Wote tuko upande wa kutokununua. Aha. Unanyosha? Aha. Sasa tunamuona, kwa hiyo hapo hapo tu umeshaona tayari tofauti. Unaona? Tunamuona Yeremia yeye alitii. Unaona? Alilisikia neno la Bwana. Baada ya kulisikia neno la Bwana, akamuona kweli na yule mtoto wa mjomba wake amekuja, akasema hili ni neno la Bwana. Pamoja na kwamba nimeambiwa Yeremia, amini Yerusalemu, unakwenda kuteketezwa, tunakwenda kuondoka, tunakwenda kuchukuliwa mateka, lakini Bwana amesema, ngoja ninunue, hili ni neno la Bwana. Yaani Yeremia alichokifanya, alitii kwanza, halafu baadaye ndiyo akaanza kutafuta maelezo kutoka kwa Bwana. Alitii kwanza. Ashukuriwe Mungu, hela alikuwa nayo. Kwa hiyo yule bwana akaja akasema, nimekuja bwana, nina shamba. Mimi naona wewe ndio unayestahili ule urithi. Nimekuja ili ununue. Akajua hili ni neno la Bwana. Akaita mashahidi, wakaandikishana hati zile, wakaandikishana. Halafu akamwambia yule aliyemkabidhi. Maana ilibidi amkabidhi mtu akamtunzia. Sasa yeye yuko ndani pale, utakaa gerezani wewe ukae na zile hati zako, zitakuwa ziko hatarini, si ndio?
Akamkabidhi Baruku aende akamtunzie, ila akamwambia ukaziweke kwenye chombo cha udongo. Maanake akazitunze kwenye chungu. Zikikaa mle kwenye chungu zitakaa muda mrefu, hakitapata kutu, hakitafanyaje, zitakaa muda mrefu mpaka utakapofika wakati wa Bwana ambapo natakiwa sasa nikimiliki hiki kiwanja, zile zitakuwa bado ziko salama. Hiyo ndio ilikuwa strong room yake. Unaona, Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kuwa ameshatimiza hayo, ndiyo tunamuona sasa Yeremia anaanza kumwomba Mungu. Anamwambia Mungu, ninakujua uweza wako, ninakujua nguvu zako. Ulifanya mengi sana kwa ajili ya wana wa Israeli, ndio uliyewatoa Misri. Ninakujua Mungu, lakini pamoja na kuwafanyia mema yote wameasi, na sasa kwa sababu ya uasi umeruhusu mabaya yaje kwetu, na ndio maana Wakaldayo wanakuja sasa kupigana na sisi na kutuchukua mateka. Lakini Mungu, umeniambia ninunue kiwanja, itakuwaje sasa Mungu? Ndiyo mimi nimekutii, unaona, mimi nimetii, lakini itakuwaje? Ndipo hapa tunamuona Mungu anamwambia, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Maana kwa wakati wake na kwa majira yake itawezekana. Hili linaloonekana leo kwa macho ya kibinadamu haliwezekani. Kwa macho ya kibinadamu ni kwamba amepoteza hela, lakini Mungu alikuwa na mawazo mema na Yeremia. Mungu aliona hiyo kesho ambayo Yeremia hajaiona. Unaona, Yeremia kwa macho anaona hapa tunakwenda utumwani, hapa tunakwenda kuteswa, lakini Mungu alishaona baada ya mateso, baada ya utumwa watarudi tena, na kwa sababu watarudi tena, hataki huyu mwanaye aje apate shida ya kuja kununua kiwanja tena kwa bei kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli Mungu alikuwa mwaminifu. Ukisoma ule mstari wa 36, twende mstari wa 36. Wale mlioingia, tuko Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 32. Twende mstari wa 36 tuone Mungu anavyotoa maelezo. Basi sasa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za mji huu ambao ninyi mnasema juu yake maneno haya, umetiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Tazama, nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote nilikowafukuza katika hasira yangu na uchungu wangu na ghadhabu yangu nyingi, nami nitawaleta tena mahali hapa, nami nitawakalisha salama salimini. Nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote kwa mema yao na ya watoto wao baada yao. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sintageuka wala kuacha, ili niwatendee mema. Nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache. Naam, nitafurahi juu yao, niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, na kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Maana Bwana asema hivi, kama nilivyoleta mabaya makuu haya yote juu ya watu hawa, vivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote niliyowahidia. Na mashamba yatanunuliwa katika nchi hii mnayoitaja mkisema ni ukiwa, haina wanadamu wala mnyama, imetiwa katika mikono ya Wakaldayo. Watu watanunua mashamba kwa fedha, watazitia sahihi hati zake na kuzipiga muhuri na kuwaita mashahidi katika nchi ya Benjamini na katika mahali palipo pande zote za Yerusalemu na katika miji ya Yuda na katika miji ya nchi yenye vilima na katika miji ya nchi tambarare na katika miji ya Negebu, kwa maana nitawarudisha wafungwa wao, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu. Yeremia alifanya nini? Alitii. Sasa kiukweli, watu wa Mungu, kinachotakiwa, yaani Mungu atupe neema, Mungu atusaidie, utii uwe mbele. Mungu anaposema chochote, Mungu anapokuelekeza chochote, tujifunze kutii. Halafu baada ya kutii, omba maelekezo kama hujaelewa. Sawa eh? Kwa sababu akili za Mungu Ziko juu kuliko akili za mwanadamu. Kwa hiyo sio mambo yote atakayokuambia yani yataeleweka kiurahisi hivyo. Sawa eh? Lakini hebu tujifunze kutii, alafu baada ya kutii tukiomba maelekezo, Mungu huwa anatoa maelekezo. Mbona hata kwa Mariamu aliuliza, sasa Mungu itafanyikaje hili? Mungu alimuelewesha. Itakuwa hivi, itakuwa hivi. Akasema, kwa hiyo hapa kwa wale ambao tumeingia tulikuwa tuna kichwa chetu kinasema kwamba mwamini ana nafasi ya kuruhusu au kuzuia utendaji kazi wa Mungu. Na tumeanza kuona ya kwamba Mungu anasema ya kwamba hakuna jambo lolote lililo gumu mbele zake asiloliweza, lakini pia na Yesu naye akasema yote yanawezekana kwa aaminie, au lolote tukiomba lolote kwa imani tutapokea. Sasa tuje kwetu leo. Kwa nini kumekuwa kuna shida? Tatizo liko kwenye kipengele cha imani. Tatizo liko kwenye kipengele cha imani. Kipengele hiki cha imani kimesababisha mambo yaende ndivyo sivyo. Kipengele cha kukosa imani, kipengele cha kukosa imani na Mungu wetu kimesababisha mambo yasionekane kwenye maisha yetu. Kimesababisha tusimuone Mungu akifanya. Ni kweli tumekuwa tukisoma neno la Mungu, tunathibitisha, tunasema hili ni neno la Mungu. Hapa ni Bwana amesema. Na wakati mwingine hata Mungu anasema na sisi wenyewe kabisa. Mtu anasema hapa Mungu amesema, hapa ni Bwana ameniambia nifanye hivi. Pale wakati mwingine Mungu anaweza akawa amesema usiku, sawa? Amesema usiku, ukapata ule mhemko fulani hivi, ukaamka ukachukua na notebook yako, ukaandika, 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 ukaandika. Sasa kukicha, sasa kumesha kucha, sumerudi katika ile hali ya kawaida. Unaporudi kwenye hali ya kawaida ndipo hapo unapoanza ni kweli kweli hiki naweza mimi nikakisimamia, naweza kweli nikakifanya. Tayari unaanza kusita na kusita. Ukishaanza kusita kutendea kazi, kuna mawili: unaweza usitendee kabisa, ama unaweza ukatendea lakini sio kwa ile imani inayotakiwa. Kupo kusita. Hivi nimemsikiliza kweli Mungu? Yaani sisemi tu kwenu, mimi mwenyewe yameshanitokea. Yameshanitokea. Wakati mwingine hata mahali pengine nimeambiwa nenda kafundishe hiki. Nikaamka usiku nikaandika, unazisikia zile pointi zina flow, utafikiri kama maji. Unaziandika, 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 unaziandika. Afu unaweka. Kesho nakuja nasema, mimi ndio wa kusema haya. Yaani kabisa inaondoka kwamba ni Bwana anataka kukutumia wewe kama chombo. Maana leo hata shuka yeye asimame halafu aanze kusema. Lakini ananitegemea mimi, anakutegemea wewe. Unaona eh? Sasa unapoanza kuiangalia na hili na hili, alafu lisipoenda vile alivyosema itakuwaje? Unachukua unaweka kwenye notebook yako, unafutika mahali. Ah, Mungu nisamehe. Mimi limeshanitokea, sijui wengine. Lakini hapo tayari kwa sababu ya kufanya hivyo, manake nimezuilia Mungu kufanya kile alichotazamia kukifanya kwa watoto wake au kwa watu wake. Unaona eh? Kwa sababu tu ya mimi kuruhusu kahofu, imani yangu kutindika. Sasa hili limekuwa ni tatizo kubwa kwetu. Na wakati mwingine acha hilo. Wakati mwingine unakuwa una changamoto. Wewe jaribu tu rudi kwenye changamoto ambazo umeshazipitia. Changamoto zipo za aina nyingi. Zipo changamoto za afya, zipo changamoto za uchumi, zipo changamoto za ndoa, zipo changamoto za ajira na hata kufanya shughuli zingine. Kule makazini zipo changamoto. Wengine wana changamoto na watoto, watoto wanaenda ndivyo sivyo. Lakini wengine wana changamoto za kupata watoto, wanataka kupata watoto lakini hawajapata watoto. Changamoto zipo za aina nyingi. Sasa linapokuwa limekukuta sasa hilo jaribu, uko kwenye hilo jaribu, Kumekuwa kuna tendency mwanzoni kana kuwepo kakujitia nguvu, lakini kadri mtu anavyoliona lile tatizo linaendelea kuongeza nguvu, kushika kasi, kunaanza kuja shida. Yaani ni kama sisi tunataka kwamba jaribu likija leo, kesho lio limeondoka. Lakini haiwezekani ikawa hivyo. Mungu atajitukuzaje? Uweza wake, nguvu yake, mamlaka yake itaonekanaje? Kama yani tu kikupitie tu kwa bahati mbaya hicho kimeenda. Hapana. Yaani tunatakiwa, kwa sababu unajua Mungu hajasema hatutapita. Ukisoma katika ile Zaburi 23 amesema mjapopita. Maana yake kupita tutapita. Tena amesema kati ya bonde la uvuli wa mauti. Ina maana kuna mazingira mengine tutapita ambayo yanaonekana kuhatarisha maisha yetu. Yaani inaonekana kana kwamba tunakwenda kufa, tunakwenda kuangamia, ndio tunakwenda kuishia hivyo. Yaani ni mazingira hayo kwa macho haya ya nyama yataonyesha kwamba yani hivi ndio tunaishia, hivi ndio tunakwenda kuaibika, hivi ndio tunakwenda kufedheheka. Lakini anasema hapo napo mimi niko pamoja nanyi. Na amesema mjapopita. Kwa hiyo kumbe tunapita. Sasa shida ni kwamba mimi nataka kutoka nje. Mpaka nitoke nje lazima nimeshapita hatua kadhaa. Sasa nipo tu hapa hatua ya mwanzo, natamani niwe nimeshatoka nje. Aya, haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Maana yake zitakuwepo hatua za kwenda, za kwenda, za kwenda. Hizo hatua yani lazima tuzitegemee. Katika maisha ya kila siku ni lazima tuzitegemee. Ndiyo, yapo majaribu yanayoondokaga haraka, lakini yapo mengine yanakuwaga na kaking'ang'anizi fulani, lakini ni kwa ajili tu ili kwamba yakutengenezee mwisho ulio mwema wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwa mfano ile ishu ya Lazaro, unafikiri utukufu wa ile ishu unafanana na utukufu wa wale walioponywa jamani mapepo na magonjwa mengine? Hapana. Lakini unaona mpaka walifanyaje? Yaani amekufa, hajaja sasa hata amfufue wakati bado hivi, mpaka wamepeleka kaburini, weka na jiwe. Kwa hiyo kibinadamu ni kama matumaini yani yameisha. Sasa yule Yesu aliyekuwa rafiki yao yule sasa, yani ni kama hivyo, lakini bado haikumzuia Mungu kufanya. Unaona eh? Ndipo hapo alipokuja sasa ikaonekana kwamba ni kweli huyu ni Mungu, sio mwanadamu, maana amefanya yasiyowezekana kwa wanadamu. Kwa hiyo sasa tatizo ambalo huwa tunalo, cha kwanza, pointi ya kwanza ambayo mimi nimeiona, ya kwanza, huwa tunayapa matatizo au shida sifa ambazo hayana. Tumekuwa tunayapa matatizo au shida au changamoto sifa ambazo hayana. Kwa vipi? Unakuta kwamba limetokea tatizo, wewe unaweka macho yako kwenye lile tatizo. Ukishaweka macho yako kwenye lile tatizo, unaanza kulitafakari. Sasa wakati unapoanza kulitafakari jinsi lilivyo, jinsi linavyokutesa, jinsi linavyokuumiza, shetani huwa anatupia kawazo. Wewe unaliangalia lile tatizo linavyokuumiza, linavyokutesa, linavyokunyanyasa, shetani huwa anakuja anatupia kawazo. Unajua fulani, unafikiri hivi kansa huwa zinapona? Hebu kumbuka, we mama Maboko, kumbuka wewe umeshapoteza watu wangapi nyumbani mwako wenye kansa? Hebu hesabu. He, ni kweli kuna yule, kuna yule, kuna yule. Unaona? Sasa unaanza kumwitikia, unaona? Sasa unapoanza kumwitikia, kumbe ndio unampa nafasi hivyo. Unavyompa nafasi ndio anaendelea kusema, anakuambia. Sasa alafu sasa anaanza kukuonyesha matokeo mabaya, sio matokeo mazuri. Anaanza kukuonyesha matokeo mabaya kutokana na ile tatizo au ile changamoto unayoipitia. Mara utaanza kuona kifo, mara utaanza kuona aibu, utaanza kuona fedheha, utaanza kuona kunyanyasika. Yaani utaanza kuona vitu kama hivyo. Ndivyo unavyoviona. Sasa unapoendelea kuviona hivyo, unaanza kiasi, unaanza kukubaliana, sijui nitavuka kweli. Tunapendaga kutumia kaneno sijui. Ukishaweka sijui, manake huna uhakika na Mungu wako.
Huna uhakika na utendaji wa Mungu uliye naye. Sasa ukishaanza kuona hujui, maanake unaona kabisa kwamba hili kwa kweli linakwenda kuniangamiza. Huu mlima ni mlima ambao baadaye wakati mwingine tunajitiaga tu moyo, hapa nahitaji tu neema ya Kristo, sijui kwamba nitavuka, kwamba nitavuka. Alafu tunaishia kusema namwachia tu Mungu. Unaona? Sasa umeshaliumba, umelikuza, limesimama ni mlima usiopandika. Kwa hiyo wewe umelipa sifa hiyo ya kwamba huu ni mlima mkubwa ambao hauwezi kupandika. Yaani hapa hapana kuvuka. Kwa hiyo umelikuza, umelipa sifa ambayo halikuwa nayo. Unaona? Kwa hiyo ni sisi ndio tunalipaga tatizo sifa. Tunalipaga utukufu, tunalipaga nguvu ambayo halina, kwa sababu tu tumemruhusu shetani, tumeruhusu mawazo ya shetani, tukayakubali, tukaangalia pia na macho yetu haya ya nyama yakaangalia, yakatupa. Kwa hiyo sasa tukajikuta tumempa utukufu ambao sio. Lakini cha pili ni kwamba huwa tunaachia mlango wazi kwa adui ili kuiba hazina zetu zilizokuwemo humu ndani. Yaani kadri tunavyoendelea hivyo, tunaachilia mlango wazi. Shetani anaingia mzima mzima. Kwa sababu sisi tumekaa tunaliangalia tatizo, yani limetuyeyusha, yani limetumaliza. Sasa tunapofanya hivyo tunajikuta kwamba tumeachia mlango. Tunapokuwa tumeachia ule mlango, shetani anaingia. Akishaingia, kazi anayoifanya, anaiba ile furaha uliyopewa na Mungu. Ile furaha Bwana aliyokupa, shetani anaiba. Akishaiba ile furaha, unakuta huyu mtu amejaa huzuni, yani hana changamko tena, yani ni mtu wa kulia, yani anatia huruma huruma hivi. Alafu kimuuliza nini? Hujui tu ninayoyapitia, yani mwaka huu ni mwaka wangu. Kwa kweli ninalolipitia ungejua mpendo, ila kwa sababu umeniuliza nitakwambia, yamkini ukaniombea. Yani anaongea kiunyonge, anaongea kikutokuwa na matumaini. Unaona? Kwa sababu nini? Tayari furaha imeshafanya nini? Imeshaibiwa, uso hauna nuru tena. Unaona eh? Na sasa vilio ndio vinakuwepo vingi. Unaweza ukakuta mnaomba, mtu analia, haombi, lakini analia kwa sababu ya machungu na kuumia na yale maumivu ya lile jaribu. Sio kwamba anamweleza Mungu na kueleza ukuu wa Mungu, anafurahia ukuu wa Mungu. Hamna. Analia yale maumivu, analia ule uchungu, alafu analia akiutazama ule mwisho anaoonyeshwa na shetani. Anapoutazama ule mwisho anaoonyeshwa na shetani, ndio anazidi kupata kilio sasa. Unaona eh? Ndio anazidi kuumia sasa. Unaona eh? Ehe, mwili unaitikia. Lakini kingine shetani ambacho anaiba, huwa anakuja anaiba amani. Ehe, anaiba amani. Akishaiba amani, yani huku ndani kunajaa hofu. Yani kunajaa hofu, kunajaa mashaka. Yani sasa sijui itakuwaje. Yani alafu anapoteza na kumbukumbu ya yale magumu ambayo Mungu alishawahi kuyafanya. Anakaondoa kwa kakumbukumbu kanakaa huko pembeni kidogo. Kwa hiyo wewe ukiangalia ni huo mlima wako umesimama hapo, ni hiyo changamoto imesimama hapo. Yani hasa ukiwa uko mwenyewe sasa. Afadhali angalau uko na wapendwa hivi na nini, kapo kakujitia nguvu nguvu hiki. Sasa ndio uko chumbani kwako mwenyewe na usiku wa manane, siku hiyo na usingizi uka pa kidogo. Yeah. Kwa kweli huwa ni shida. Maana yake ule mto unakuwaga ni shahidi. Utaloa we. Macho yanavimba, pressure zinapanda na kushuka. Yani kichwa kinauma, una meza panado zinagoma, meza headaches zinagoma, meza Alafu shetani sasa anakaa pembeni, anamwangalia mtoto wa Yesu aliyejaa Roho Mtakatifu. Yaani tu kale kawazo kake kamekuweza, unaona? Uko unahangaika huo usiku unahangaika. Sasa hapo sasa unaanza kichwa sasa, kichwa sasa. Katika jina la Yesu kichwa. Lakini yani ile chimbuko hujalishughulikia, kinaweza kikapoa kidogo tu, lakini kitaendelea. Cha tatu, haya macho yetu ya ndani. Macho yetu ya ndani huwa yanapoteza kule kuona kwake. Unajua tumeshafundishwa kwamba lazima tupewe macho ya ndani. Kiukweli macho ya ndani tunayo. Ile yanatakiwa endelee kutiwa nuru huwa yanafifia, yanapoteza ile nuru yake. Sasa yale macho ya ndani yale huwa yanaanza kuona tofauti na jinsi yalivyokusudiwa. Kwa sababu ile hofu imezidi, furaha haipo, macho ya ndani yanaanza kuona tofauti, yanaona kama ambavyo yamehubiriwa na shetani. Kwa hiyo ukikaa hivi, unaona kifo, unaona mauti, unaona makaburi. Unaona watoto wameshafukuzwa shule, wamerudishwa nyumbani. Sasa wamerudishwa nyumbani kwa sababu hamna ada, aibu sasa. Majirani watakuza, we, mbona shule hazijafunga watoto wako wako nyumbani? Lakini alafu tunasahau kwamba nyakati hizo huwa zipo. Lakini wewe yani linakumaliza, linakuyeyusha. Alafu na wakati mwingine kanaweza kakapita tu ka mtu ambako yani hata uwezo wake yani hakufikii hata wewe kidogo, kakakuuliza tu, vipi watoto wako? Yeah! Yani ametonesha penye kidonda yani. Ujasiri haupo yani wa kumwambia Bwana wamerudi. Unajua yani ukisema tu kwa ujasiri wamerudi, nilikuwa sijalipa ada, lakini namwamini Mungu, Bwana anakwenda atanitokezea, wataenda tena shule. Unakuaga haupo. Usipokaa vizuri utajikuta unasema uongo. Unaongeza matatizo mengine. Akishaondoka yule unaanza kutubu. Bwana Yesu nisamehe. Mungu aturehemu. Haya. Sasa kinachotokea unapoingia kwenye maombi sasa. Si uko kwenye mazingira kama haya, eh? Sasa unaingia kwenye maombi, unalipeleka tatizo na hitaji lako kwa Mungu. Kwa hiyo unaanza kuomba, unalipeleka Mungu, iangalie afya yangu. Umesema wewe ni Mungu ambaye utaniponya magonjwa yangu yote. Umesema pale msalabani yaliisha. Unaanza kutamka kwa kinywa, alafu kanapita kawazo kwenye akili yako. Unafikiri wewe, unafikiri hapa kuna kupona? Ili unafikiri ni la kupona ili? Unafikiri kwenye hii changamoto utavuka? Humuoni na jirani yako hii changamoto hii, unaona inavyomtafuna? Tena ni kama ana kiroho kuliko wewe. Ameokoka muda mrefu kuliko wewe. Unaona? Sasa linavyopita wewe hulishughulikii, baadaye unaanza ila kweli maombi hayaendelei. Unaanza kumwambia Bwana Yesu, wewe unajua, mimi nakuangalia wewe. Wewe Bwana najua unajua. Wewe unaweza yote. Wewe Bwana. Bwana wewe nihurumie tu. Amesema leteni hoja zenye nguvu. Amesema hivyo Bwana Yesu. Amesema leteni hoja zenye nguvu. Lakini kwa sababu umetindikiwa unajikuta unaisha, Bwana mapenzi yako yatimizwe. Kwanza hata kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Oho! Ulianza vingine, maombi yako yanaenda vingine. Unaona eh? Kwa hiyo sasa hapo basi tu kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, lakini sasa unategemea katika mazingira hayo mtu kama hayo atakuwa na maombi endelevu kama ambavyo Mungu ametuambia ombeni bila kukoma. Atakuwa na maombi endelevu mtu kama huyu ambaye amefikia mazingira kama hayo? Hawezi. Mara nyingi atasema ninaomba, lakini huwa anaishia kulia, haombi. Anaishia kulia uchungu. Unaona? Lakini hata huku kuomba kwake anapokuwa na kuomba, kwa sababu huyu mtu ameshapoteza matumaini, imani yake imeshashambuliwa, usitegemee yale maombi yatakuwa na matokeo. Hayawezi kuwa na matokeo. Tuangalie ile Marko 11:23 anasemaje? Mmoja atusomee haraka. Marko 11:23, mwingine Mathayo 17:20. Marko 11:23 na Mathayo 17:20.
Marko sura ya 11 mstari ule wa 23. Amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Mathayo 17:20.
Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu tunakuwa tuna shaka na imani yetu yenyewe imeshapungua, haiko thabiti, tumeshapoteza matumaini. Kwa hiyo tutaomba lakini hatuwezi kuyapata majibu. Na wakati mwingine tumesababisha pia hata jaribu liende maili nyingi kuliko ambavyo lilikuwa limekusudiwa. Kwa sababu hatujakaa mkao ule unaotakiwa. Kwa hiyo jaribu tunajikuta limeenda muda mrefu. Kumbe shida iko kwetu, wala shida haiko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa tufanyeje sasa? Tufanye nini sisi watoto wa Mungu? Cha kwanza ambacho nimekiona, Mungu atusaidie kwamba ondoa macho kwenye jaribu, mtazame Bwana Yesu. Ondoa macho kwenye jaribu, mtazame Bwana Yesu. Ukisoma ile Hesabu 21 mstari wa 4 mpaka wa 9, utaona ni wakati ule wana wa Israeli walipokuwa njiani, halafu wakaachiliwa nyoka, wakawa wanawauma wanawauma. Musa aliambiwa tengeneze nyoka wa shaba. Alivyomsimamisha kwenye mti, waliambiwa, Bwana, nyoka wakikuuma usiangalie nyoka huku chini, wewe wamwangalie nyoka wa shaba. Ukimwangalia nyoka wa shaba utaishi. Lakini kama unaangalia hawa nyoka wa chini, kufa utakufa, maana sumu kweli wanayo. Kwa hiyo ni kweli matatizo hatutaacha kuyapitia. Kila itwapo leo matatizo yatakuwepo, changamoto zitakuwepo, kwa sababu tuko kwenye dunia, tuko duniani, hatuko mbinguni. Sawa eh? Lakini sasa kinachotakiwa ndio umelipata changamoto, usikae muda wote wewe ni kuliwaza na kulitafakari hilo tatizo tu. Hapana, ondoa macho yako kwenye tatizo, kwenye jaribu, muangalie Bwana Yesu. Cha pili, tafakari ukuu wa Mungu na ulipambanishe lile jaribu na Yesu. Tafakari ukuu wa Mungu, mtafakari jinsi uweza wake, mambo aliyoyafanya, Kutegemea na tatizo unalolipitia. Rudi kwenye neno la Mungu, soma, tafakari, angalia namna ambavyo Mungu amekuwa akifanya kwa watu mbalimbali. Na hata kwako mwenyewe rudi uangalie mambo mengine ambayo Mungu amekufanyia. Halafu linyenyue ile tatizo ulipambanishe na Yesu sasa uone. Litakuwa si kitu. Litakuwa si kitu. Na kwa sababu litakuwa si kitu, una uwezo wa kukabiliana nalo kwa ujasiri. Chochote ambacho kwako kinaonekana si kitu, una uwezo wa kukikabili. Lakini chochote kinachoonekana kwako kina nguvu, kimekuzidi, unanyong'onyea. Hebu naomba mmoja asome ile Zakaria 4:7. Zakaria 4:7. Zakaria 4:7.
Zakaria sura ya 4 mstari wa 7. Nani wewe e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambalale, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, na neema ilikalie.
Shida yangu kubwa ilikuwa kwamba yani haijalishi mlima ni mkubwa kiasi gani, lakini utashushwa, utakuwa tambalale. Ndivyo ambavyo jaribu litaonekana limekuja kubwa, kadri utakavyolipambanisha na Bwana Yesu litashushwa, litashushwa. Haliwezi kabisa likastahimili kulinganishwa na Bwana Yesu, haliwezi. Unaona eh? Kwa hiyo maana yake litashushwa, litashushwa, litashushwa. Ndio maana hata Daudi alipokuwa anamwendea Goliath, kwa mtazamo, kwa macho ya kibinadamu alikuwa anatisha, alikuwa ni tishio, alikuwa tishio la maelfu, hawakuweza kustahimili kumwendea. Akaona hapa nikimwendea mimi kama Daudi siwezi. Akasema ninakuijia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi uliyemtukana. Maana yake alikuwa anampambanisha yule Goliath na Bwana Mungu wa majeshi aliyefanya nini? Aliyemtukana. Atakuwa ni kitu Goliath mbele ya Bwana Mungu wa majeshi. Kwa hiyo na sisi tujifunze kupambanisha changamoto na mateso tunayoyapitia na Bwana Yesu. Lakini cha tatu, jifunze kukemea, kukataa mawazo ya shetani, ushauri wa shetani, picha na hatima anazokuonyesha shetani. Jifunze kuzikataa. Yaani zinakuja, zinapita kwenye mawazo, tamka. Sawa eh? Zitamkie kinyume, kataa, pinga, kemea, usikae tu ila ni kweli. Ni kweli. Tamka, kataa, kemea. Wewe useme kinyume nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika ile Waefeso 4:27 inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Yaani kila mara ibilisi anapopewa nafasi anaitumia vizuri kweli kweli. Kwa hiyo tunaambiwa wala msimpe ibilisi nafasi. Lakini ukisoma Yakobo 4:8 anasema tumtii Mungu halafu tumpinge shetani na yeye atatukimbia. Kwa hiyo cha kwanza, kimbilia kumtii Mungu. Mungu anasema nini? Mungu ananitaka nifanye nini? Neno la Mungu linasemaje? Wewe mtii Mungu, kimbilia kumtii Mungu. Ukishakuwa kwa Mungu unakuwa na nguvu ya kuweza kumpinga shetani. Kwa hiyo watu wa Mungu tumepewa mamlaka. Hata kuja Yesu aanze kukupingia shetani, ameshakupa mamlaka. Kwa hiyo ni mimi na wewe tuna wajibu wa kuyakataa yale mawazo. Kuja yatakuja, lakini yakija usiyaruhusu na kuanza kuyatafakari na kukubaliana nayo. Kataa, pinga, kemea. Sema neno la Mungu linasemaje kulingana na ile changamoto ulionayo. Lakini kitu kingine cha nne, tunapaswa kwenda kwa Mungu wa tumaini ili tukamuombe furaha na amani. Tunapaswa kwenda kwa Mungu wa tumaini ili tukamuombe furaha na amani. Tusome ile Warumi 15 mstari wa 13. Warumi sura ya 15 mstari wa 13. Ni mstari wa muhimu sana sana sana.
Warumi sura ya 15 mstari wa 13. Basi Mungu wa tumaini na
Pole pole mchungaji.
Warumi sura ya 15 mstari wa 13. Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunatakiwa tumwendee Mungu wa tumaini, tukamwambie yeye atujaze furaha yote, atujaze na ile amani. Unajua furaha ya Bwana ndiyo ambayo ni nguvu yetu. Kwa hiyo tunahitaji ile furaha. Kwa hiyo mwendee Bwana, Bwana naomba unijaze furaha. Wewe Mungu wa tumaini nijaze furaha. Sasa ile furaha ikichukua nafasi ndani mwako, itaondoa huzuni, itaondoa chuki, itaondoa uchungu. Ndio maana utashangaa mtu yuko kwenye jaribu na kwenye wakati mgumu, lakini uso wake una furaha, una matumaini, kwa sababu ameruhusu furaha ya Bwana ndani mwake. Ile furaha ya Bwana haitokani na mazingira. Ile ni furaha ya Bwana. Na ndio maana huwa anatuambia siku zote, furahini katika Bwana siku zote. Yaani furaha yetu inatakiwa iwe katika Bwana. Ile furaha ya Bwana italeta changamko katika miili yetu. Na utakuta kwamba hata utaweza kukabiliana na lile tatizo vema. Lakini pia ile amani anayotoa Kristo, amani anayotoa Kristo si kama ulimwengu unavyotoa. Ulimwengu amani yake hutegemea mambo yamekunyokea, ndio amani inakuwepo. Lakini amani ya Kristo sivyo, haiangalii vitu vinavyoonekana, iko katika vitu visivyoonekana, iko katika wakati wa mbele. Unaona eh? Wakati hapa panaonekana ni giza, lakini inaona ile kesho.
Yaani inakupeleka kwenye matumaini. Maana Mungu anasema ninayajua Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema.
mawazo ninayokuwazia.
Kwa hiyo ile amani itakuonyesha yale mawazo mema ambayo
Bwana anakuwazia. Furaha na amani vitakupa kuona wema wa Mungu katikati ya changamoto, katikati ya matatizo. Bado utamuona kwamba Mungu anakupenda. Bado utamuona kwamba Mungu yuko upande wako. Bado utamuona kwamba Mungu anakujali. Bado utamuona kwamba Mungu anakuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba hatupotezi amani. Ukiona amani haipo, nenda kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu ataachilia amani yake ndani mwako, itafukuzia mbali hofu. Maana hofu haitokani na Mungu, na hofu inatufanya tusiyatende mapenzi ya Mungu. Lakini unapokuwa na furaha na amani, ndipo hapo hata unapokwenda kwenye maombi, unakwenda ukimwamini huyu Mungu uliye naye, kwa sababu una furaha, una amani. Hata uwasilishaji wa tatizo lenyewe unalipeleka, unamwambia Mungu, na unakwenda na hoja zenye nguvu. Unaona eh? Unakwenda na hoja zenye nguvu, kwa sababu unajua kabisa jaribu lolote linalokuja kwako limeruhusiwa. Haijalishi, ngoja niseme, haijalishi ni wanadamu wamekutegea, sawa?
Mungu angeweza kukuepusha siku hiyo ukapita pembeni, usipite kwenye hiyo njia. Yaani mtu asikwambie ulipita pale njia mpanda umekanyaga tego. Liliruhusiwa tu siku hiyo nikanyage tego ili mwisho wa siku Bwana ajitukuze, kuonyesha kwamba yeye ana nguvu, ana mamlaka dhidi ya tego. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vinginevyo Mungu angenifanya siku hiyo nisipite huko, kwa sababu imeshawahi kutokea. Mungu anakuambia usiende njia hii. Si mara nyingi tumeshaona Mungu akituongoza kwa namna hiyo eh? Lakini kwa hiyo kumbe kama ameliruhusu mpaka likaja, alishaona mwanae imani yako inaweza ikalimudu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa msaada wake Roho Mtakatifu aliyeko ndani mwako kwamba utaliweza. Yaani limekuja lililo la kawaida ya wanadamu na ambalo halizidi imani yako. Sasa amekuamini mwanae, lakini sasa aliyeaminiwa ndio hivyo. Tunapoaminiwa tuaminike. Amina, ili kwamba Mungu aweze kupata nafasi. Kwa hiyo kumbe tukishakuwa na furaha na amani, matokeo yake ni kwamba yale matumaini yetu kwa Mungu yatainuka. Ile kutumaini nguvu za Mungu, uweza wa Mungu vitainuka. Yaani tutaendelea kumngoja Bwana, tutaendelea kumtumaini Bwana hata kama hali zinaonekanaje, hata kama nje utu wetu unachakaa, lakini huku ndani kutaendelea kufanywa upya. Tutaendelea kumngoja Bwana, kumngoja Bwana, na hatimaye Bwana atatutokea. Kwa sababu lini atatutokea sisi hatujui, lakini tujualo ni hili, atatutokea. Maana amesema yeye atafanya na mlango wa kutokea katika kila jaribu. Hakuna jaribu ambalo tumeambiwa kwamba tunatakiwa tukae milele mle. Hapana, kwenye kila jaribu mlango upo wa kutokea. Kwa hiyo sasa tunatakiwa kumtaka Bwana na nguvu zake ili atutie nguvu tupite kwa ushindi kwenye lile. Shetani anapotuangalia tuone bado matumaini yetu yako kwa Mungu, yako kwa Mungu, na hatimaye anatuona tumeshafika kule. Sasa matumaini yetu yakiinuliwa, ndipo hapo maombi yetu tutaomba bila kuteteleka. Wala hutaenda kwenye maombi ukasema sijui, yani sijui. Mungu wewe unajua tu wewe Mungu. Amesema uombe sasa. Amesema umwambie sasa. Kwa hiyo utakwenda kwa ujasiri, utaliambia jaribu, utasema na jaribu, utalieleza jaribu vile ambavyo Mungu anasema. Halafu uzuri linasikia. Kwa hiyo litasikia, litafyata. Kwa hiyo watu wa Mungu, ni kweli changamoto zipo, matatizo yapo, lakini nataka tujue tunaye Mungu mkuu, tunaye Mungu mwenye uweza, tunaye Mungu asiyeshindwa. Kinachotakiwa ni imani yetu kwake, imani yetu isiyokuwa na shaka, isiyokuwa na hofu, isiyotikisika, imani iliyo thabiti. Tukienda kwa Mungu na imani iliyo thabiti, haijalishi unapitia changamoto gani, Mungu atakuvusha na jina lake litainuliwa, jina lake litatukuzwa, na watu watasema nimemuona Mungu wa fulani. Jamani, kama kupita alipita, Kwa kweli alikuwa anaumwa, lakini hakumuwazia Mungu kwa upumbavu, wala kinywa chake hakikusema vibaya na Mungu wake. Kwa kweli amepitia msiba, lakini kinywa chake hakikuweza kumtukana Mungu. Ni kwa nini? Imani iko thabiti, matumaini yake yako kwa Mungu. Unaona eh? Kiukweli Mungu atusaidie watu wa Mungu, ili kwamba katika lolote tunalolipitia, shauku ya Mungu ni kuona ya kwamba kanisa tunakuwa na maisha yenye ushindi, maisha yatakayompa utukufu Mungu. Mungu sio kwamba anaturuhusu tupite kwenye matatizo ili kutuonea. Hapana. Atajitukuzaje Bwana? Ni ili ajitukuze. Kwa hiyo hebu zielewe, zitambue hila za shetani. Jielewe wewe ni nani. Jielewe ushindi wako unategemea nini. Elewa ushindi wako unategemea nini. Elewa silaha zako za muhimu unazotakiwa kuwa nazo ni zipi. Tulishaambiwa vaeni silaha zote. Kwa hiyo usichague. Habari ya kuchagua chagua silaha, watu wa Mungu, ndio hapo matokeo yake tunafika mahali tunashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakiwi kuchagua. Hebu naomba tuisome ile wa nini? Wa Efeso 6, wa Filipi 6, wa Efeso 6. Wa Efeso 6:10. Naomba aliyeifikia wa Efeso 6:10 asome.
6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Endelee.
Mpaka uzimalize hizo silaha. Yaani nataka tuzisikie silaha.
Sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Amen. Naomba nikupe hii ni assignment, eh? Sawa? Nenda ukiwa umetulia nyumbani, nenda kazisome hizo silaha, sawa? Kazisome silaha, halafu wewe mwenyewe utakuwa unajiuliza, hivi hii ninayo? Hivi hii ninayo? Hivi hii ninayo? Hivi hii ninayo? Mnaona? Ukiona kuna ambayo haipo, maana yake unatakiwa kuchukua hatua ya kuivaa. Sawa eh? Unatakiwa kuchukua hatua ya kuivaa ili kwamba ukae vizuri. Changamoto inapokuja ukiwa na silaha zote hizo zitakusaidia kusimama. Sawa mtu wa Mungu. Lakini kama tunachagua chagua, unachukua hiki, hiki sikitaki, hiki nawachia wale, hiki nawachia wale, mwisho wa siku inakuwa shida, ni tatizo. Sisi wote hapa ni watoto wa Mungu. Sawa eh? Sisi wote ni wanafunzi wa Bwana Yesu. Kwa hiyo wote tunatakiwa tuzivae. Hakuna wa kusema kwamba anavaa fulani kwa niaba. Hamna. Kila mtu azivae. Kwa hiyo nenda kafanya homework, halafu ziangalie pale ambapo unaona pana udhaifu, chukua hatua. Tumeelewana kanisa? Basi naomba mwisho nikukumbushe ya kwamba huyu Mungu tuliye naye ni mwaminifu sana sana kwa ahadi zake. Ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Kwa hiyo nataka nikutie moyo. Haijalishi unapitia nini, Mungu ni mwaminifu. Atakutokea. Atakutana na wewe. Usikate tamaa. Usizimie njiani. Usipoteze matumaini. Wewe unajua unapitia kitu gani, kibano gani. Kila mtu ana aina yake ya kibano.
Kile kibano ambacho kimekuwa kikikutesa. Yaani nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu. Ni mwaminifu kwa ahadi zake. Siku zote yupo kuliangalia neno lake apate kulitimiza. Sasa cha msingi, nenda kwake ukiwa na matumaini. Ukiwa mwenye matumaini, ukiwa na imani, nenda kwake, peleka, ipeleke ile hoja yako, peleka ukamtwike hiyo fadhaa. Halafu endelea kumtumaini, endelea kumngoja, ni mwaminifu atafanya. Mngoje kwa saburi. Usimpangie muda. Nimeomba wiki basi, amesema tuombe bila kukata tamaa. Katika ile Luka 18 amesema ombeni. Yule mwanamke alivyokuwa anamwendea yule kadhi, kuna wakati alikataa kwamba hampi, lakini yule hakukata tamaa, aliendelea kwenda. Sasa amesema yule ni dhalimu. Je, mimi nitaacha kuwapa wanangu kweli? Mungu ni mwaminifu. Endelea, endelea. Wakati mwingine anaacha kachukue kamuda ili kwamba basi akuone angalau unaenda enda kwake, maana yake umekuwa hata huendi. Wakati mwingine yanaruhusiwa ili kwamba atuonekane, maana tumekuwa hatuonekani sasa mbele zake, yani tuko busy tu na mambo yetu na kuikimbiza shilingi. Wakati mwingine vinaruhusiwa ili kwamba mwanangu ulikuwa sasa uonekane sasa. Sasa tusitake ushirika na Mungu kupitia changamoto, sawa? Lakini ninachotaka kusema Mungu ni mwaminifu. Naomba tusome hii Yeremia 1 kwa kumalizia. Yeremia 1 mstari wa 12b, halafu na Yeremia 33 mstari wa 14. Yeremia 1 mstari wa 12b, halafu na Yeremia 33 mstari wa 14. Ile Yeremia inasema hivi: kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Halafu tukienda hiyo 33 mstari wa 14 anasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapolitimiza neno lile jema nililolinena katika habari za nyumba ya Israeli na katika habari za nyumba ya Yuda. Sasa wewe leo sema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapolitimiza lile neno jema nililolinena katika habari za nyumba ya ukoo wako na katika habari za nyumba ya kwako wewe na familia. Mungu ameahidi kwenda kutimiza. Ni mwaminifu. Usikate tamaa. Usizimie. Usimwache Yesu. Usimwache Yesu kwa sababu ya jaribu. Usimtende dhambi Mungu kwa sababu ya jaribu. Ngoje Bwana atakutokea.